Mji wa Los Angeles katika jimbo la California, Marekani umekuwa ukiteketea kwa moto usiozuilika kwa siku kadhaa sasa katika msimu wa baridi kali na kuwaacha maelfu ya watu bila ya makazi. Moto huu pia umesababisha hasara na uharibifu mkubwa unaotajwa kuwa wa aina yake katika historia ya majanga nchini Marekani. Rais Joe Biden wa Marekani siku ya Alhamis alisema kuwa moto huo wa mwituni uliokumba mji wa Los Angeles ni mkubwa, haribifu na mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya California. Moto huo ambao haujawahi kushuhudiwa huko Los Angeles ulianza siku ya Jumanne, Januari 7 na sasa umeua watu takriban 11 na kuwalazimisha wengine zaidi ya 200,000 kuyahama makazi yao na kukimbilia maeneo salama. Historia ya moto wa nyika Marekani ni ndefu. Jimbo la California limekuwa likikumbwa na moto wa mara kwa mara kutokana na hali yake ya hewa yenye ukame, upepo mkali na joto kali. Mojawapo ya moto mbaya zaidi ulikuwa ni ule wa Camp Fire wa mwaka 2018 uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 80 na kuharibu mji mzima wa Paradise. Moto wa sasa unajulikana kama Los Angeles Wildfire, unatajwa kuwa moja ya majanga makubwa zaidi katika historia ya jimbo hilo. Bado haijafahamika chanzo kamili cha moto huu. Hata hivyo, wataalamu wanasema uwezekano mkubwa ni cheche zilizotokana na miundombinu ya umeme au hata uchomaji wa makusudi. Hali ya hewa imechangia kueneza moto huu haraka sana. Upepo wa Santa Ana, maarufu kwa kasi yake ya ukavu, umeufanya moto huu kuwa mbaya zaidi. Zaidi ya nyumba 5300 zimeharibiwa kabisa, huku majengo mengine 4000 yakiharibiwa kwa kiwango tofauti. Shule na biashara zimefungwa na maisha yamesimama kwa wakazi wengi wa Los Angeles. Hali ya hewa haijasaidia juhudi za kuzima moto, na moto huu unaendelea kuenea katika maeneo mapya kila siku. Kikosi cha zimamoto cha Los Angeles kimepeleka maelfu ya wazima moto pamoja na kutumia helikopta na ndege za kumwaga maji kwa wingi. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza hali ya dharura na kulazimika kutoa msaada wa kiserikali. Lakini changamoto ni nyingi, kwani moto huu unawaka kwa kasi ya ajabu. Sehemu kubwa la eneo hilo linasumbuliwa na ukame mkubwa kiasi cha kwamba mimea mikavu ndiyo sababu ya kuibua moto huo na kuenea kwa haraka. Kwa upande mwingine, upepo mkali wa Santa Ana ulivuma kwa kasi ya maili 1000 kwa saa katika maeneo yenye mgandamizo wa chini kusini mwa California na kusababisha uharibifu mkubwa. Imetabiriwa kuwa moto huo utaendelea hadi wakati wa kunyesha mvua siku zijazo. Maelfu ya watu wamebaki bila ya makazi, huku moshi mzito ukiwalazimisha maafisa wa serikali ya Marekani kutangaza dharura ya afya ya umma. Moto wa Los Angeles umeharibu majengo 12,300, idadi ya watu waliopoteza maisha na majengo yaliyoharibiwa ikitazamwa kuongezeka. Makamu wa nchi hiyo ya Marekani, Kamala Harris, pia ameutaja moto huo wa mwituni kuwa ni mwisho wa dunia na kukosoa kitendo cha mashirika ya bima ya Marekani cha kufutia bima za familia zilizoathiriwa na moto. Mpaka sasa moto huo umesababisha hasara ya zaidi ya dola bilioni 150 ambayo ni zaidi ya trilioni 350 pesa za Kitanzania. Jiji hilo la Los Angeles ni jiji ambalo watu wengi maarufu wanaishi. Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao wamepata hasara kubwa ya kuungulia na majumba yao ni pamoja na familia ya Kim Kardashian pamoja na mwigizaji na mtayarishaji maarufu wa filamu Mel Gibson.